Watu wa aina nne hawatopata Lailatul Qadri. Wajue, je, ni muhimu. Watu wenye sifa nne hata wasali usiku hawatopata Lailatul Qadri. Mtu wa kwanza hata aswali, asome Qur'ani, afanye dhikri, amsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye huyo usiku, hayumo kwenye mahesabu ya Allah. Mtu wa kwanza musaddiqun bisihr, mwenye kuamini uchawi. Uchawi upo, au mkamati mtu mpaka Allah atake basi. Watu wengi wanaishi katika maisha ya uchawi. Baadhi ya wanawake wengi hata kwenye ujumba anaishi ujumba wa madawa, anatia kwenye mto, sijui erizi, kwenye shuka, sijui. Watu wengi, sio wanawake wote, baadhi ya wanawake wanaishi kwenye ujumba wao, ujumba wa madawa. Kwa Allah, Allah anamsubiri, hana thawabu kwa Allah ya ujumba. Na ujumba wa madawa unaishaga, na ukiisha mnaachana, taka usitaki. Kuamini uchawi, ukikwa wamekuroga, ukikohoa wamekuroga, jicho likikuuma wamekuroga, kila kitu wamekuroga, mtoto akifa wamemroga, maisha akiwa mabaya wamekuroga, kila saa wameniroga, wameniroga. Hata usimame huyo usiku wa Lailatul Qadri kwa Allah haumo. Mtu wa pili hayumo kwenye mahesabu ya Lailatul Qadri, mudminul khamri, mwenye kudumu na vilevi, kunywa pombe, sigara, rugombo, tumbaku, vilevi vyo banki, vilevi vyovyote. Lakini ukitubu ukaweka nia, kuanzia leo naacha kulewa, Allah anakuweka katika ambao watapata Lailatul Qadr. Ukiweka nia ninaacha, Allah atakuweka katika orodha ambao wataupata usiku wa Lailatul Qadr. Mtu wa tatu, aqul walidaini, mwenye kuwaasi wazazi wawili, kuwaheshimu wazazi wawili cha kwanza, na kuwatendea wema. Mambo mawili uyaeneze kwa Allah, uwaheshimu na uwatendee wema pamoja na umaskini wako. Mtendee wema mzazi wako sawa na uwezo wako. Watu wengi, wanawake wengi waolewaji, ataki mme wake amfanyie wema mzazi wake, anakuambia mama yako umemuuzia Holande na mama muuzie Holande. Mme wako kumsaidia mama yake, amri amri, atake asitaki. Kama haumsaidii mzazi wako sawa na uwezo wako, kwa Allah una madhambi ewe mtoto. Mzazi akisema muache aseme, ulimwangaisha wewe, hauwezi kumlipa wewe. Kuanzia mimba yako akulala, alikula Pemba, kabomoa nyumba ya watu, kabomoa nyumba yako jia ujauzito wako wewe, ulimwangaisha. Leo mama aseme na mimi niseme, unaingia motoni. Mama akisema muache, ache aseme, ana haki, muache atomboke huyo kuipata pepo ya Allah mpaka huyo na yeye aridhie. Enyi wabinti, dada zangu, mama anakuita, unafanya mama hivi hivi kibega sha mama, unamfanya mama hivi, mama mama we, na we utazaa, utafanyiwa hivyo hivyo, Allah atakulipa. Mama anakuita we binti Aisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama wewe binti unaitwa na mama yako unakataa. Mama asa, mama aheshimike, mama afanyiwe wema, huyo mama muheshimu. Alipata tabu nyingi parapori ya baba, ndio Uislamu ukampa mara tatu, baba mara hii moja. Baba kazi yake nini? Kutafuta rasio akusomesha. Lakini mama ujauzito, mama kunyonyesha, mama ukilia, baba amilala zake, ana muda autoke kapeke kule kula waristaki. Mama halali yo, mama halali, mama usiku mzima unalia, mama anabahatisha, anachukua haja yako wewe, mama anafikia kuilamba. Kana tumbo, acha nikainike. Mama, baba milala mguu juu. Baba naye Allah kampa kazi yake, atafute riski ya kwa jasho. Mtu wa nne hata asimame hayumo, qati'ur rahim, mwenye kuvunja undugu na ndugu yake.
Mnafia hela, mnafia parcel, mnafia dunia. Ndugu yako amsemeshani naye, mmefia dunia, amkufia akhera. Kwa Allah haumo. Mwenye kuharibu undugu wake, mwenye kukata undugu na ndugu yake Muislamu au ndugu yako wa familia, mnagombana, mnafia mirathi, baba amekufa, mkose kuuzisha, Qur'ani wagawie, msambae kila mtu bana. Mina fi dunia wal akhira, wewe hata usimame kwa Allah haumo. Kwa nini? Qati'ur rahim, mwenye kukata undugu na ndugu yake Muislam au ndugu yake pia wa familia, sababu ya kimsingi wamefia dunia. Mkifia mambo ya Allah hakuna ubaya. Watu wa aina nne anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hawapate usiku wa Lailatul Qadr. Je, hao watu wanne we umo?